عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. ولما جاءهم كتاب من عند الله, zamani kilipowajia wao kitabu min indillahi, kitokacho mbele ya Allah tabaraka wa taala, musaddiqun lima ma'ahum, chenye kusadikisha kwa yale walio pamoja nayo. Kanu min qablu, na walikuwa huko zamani, yastaftihuna ala alladhina kafaru, wakitaka nusra na utetezi dhidi ya wale ambao waliokufuru. Falamma jaahum ma arafu kafaru bih, basi na zamani alipowajia wao yule waliomtambua, kafaru bihi, walimkanusha na kumkataa. Falanatullahi ala alkafirin, basi laana ya Allah iwashukie makafir. Falanatullahi ala alkafirin, basi laana ya Allah iwashukie makafir. Na hii ni habari ya Mayahudi. Habari hii ilikuwa wao Mayahudi wanapogombana na yale makabila mawili ya Aus na Khazraj, basi huwa wanawatisha kuambia kwamba kuja mtume tena ipo karibuni kuja kwake, na mwisho mwisho mwa zama hizi, na mtume huyo sisi tutakuja kumsadikisha na atakuwa pamoja na sisi, alafu tutamuunga mkono kwa kupiga vita nyinyi. Lakini mtume huyo alipokuja ikawa ni kinyume cha yale ambayo yanaendana na matamanio yao, wakamkanusha, wakamkataa. Allah tabaraka wa taala akazidi kuwashusha. Walamma jaahum kitabun min indillah, na zamani kilipowajia wao kitabu. Kitabu hapa ni Qur'an al-Karim. Min indillah, kitokacho mbele ya Allah tabaraka wa taala, musaddiqu, chenye kusadikisha kitabu hicho, lima ma'ahum, kwa yale walio pamoja nayo, yani yale walio pamoja nayo, manake yale yaliyomo katika Taurati. Qur'ani inasadikisha yale yaliyomo katika Taurati. Qur'ani inasadikisha kwa yale yaliyomo katika Injili, katika Zaburi. Wakanu min qablu, na walikuwa huko zamani, huko nyuma, kabla ya kutumwa mtume wetu Muhammad, yastaftihuna ala alladhina kafaru, wakitaka nusra juu ya wale ambao walio, yastaftihuna ala alladhina kafaru, wakitaka nusra dhidi ya wale ambao waliokufuru. Iko siku sisi tutakuja washindeni nyinyi. Falamma jaahum ma arafu, basi zamani alikuwajilia wao yule ambaye wameshamjua kwamba atakuja, ambaye ni Mtume sallallahu, kafaru bihi, walimkanusha na kumpinga, sababu ilikuwa amekwenda tofauti na matamanio yao. Falamma jaahum ma arafu kafaru bihi, basi zamani alipowajia wao yule ambaye ma hapa iko na maana ya mani, ikawatatiza sana. Sawa ha? Falamma jaahum ma arafu kafaru bihi, basi zamani alipowajilia wao yule ambaye wameshamjua kwamba atakuja, kafaru bihi, wakamkanusha, pinga. Falanatullahi ala alkafirin, basi laana ya Allah ishikie juu ya makafiri. Sheikh anasema wahina jaahum alquran min indillahi, nakumbukeni zamani ilikuwajilia hao Mayahudi ya Qur'ani kutoka mbele ya Allah, musaddiqan lima ma'ahum, hali ya kuwa Qur'ani hiyo ni yenye kusadikisha kwa yale ambao waliokuwa nayo min at-Taurat, katika Taurat. Jahadu, walikanusha, wa ankaru nubuwata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na wakaupinga na kukanusha utume, unabii wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakanu qabla bi'thatihi, na walikuwa kabla ya kupelekwa kwake mtume huo, yastansiruna bihi, wakitaka nusra kwa mtume huyo, ala mushriki al-arab, dhidi ya wale washirikina wa Arabu.
Iko siku sisi atakuja mtume na mtume wetu atakuwa pamoja na sisi, tutapambana na nyinyi mpaka tutasambaratisha. Wayakuluna, tena walikuwa wakisema qaruba mab'athu nabiyyin akhir zaman, tayari kumeshakurubia kutumwa nabii wa mwisho wa zama. Wasanattabi'uhu, tutamfuata nabii huyo, wanuqatilukum ma'ahu, na tutapigana vita na nyinyi pamoja na mtume huyo. Yaani mtume atakapokuja tutamfuata sisi na atawapiga nyinyi vita na tutakuwa pamoja naye, kuhakikisha maneno kama. Falamma jaahum ar-rasul, zamani alipowajia wao huyo mtume, ndio ile falamma jaahum ma arafu, kwa maana yake sawa, ma hapa ikiwa na amani, ikiwa na huyo mtume. Kwa hiyo falamma jaahum ar-rasul, basi zamani alipowajia wao mtume, alladhi arafu sifatihi wa sidqahu, wale ambao mtume ambao walimtambua kwa sifa zake na ukweli wake, kwamba kumbe huyu ndio mtume ambaye anatoka katika Torati na ukweli wake ni huu. Kafaru bihi wakadhabu, walimkanusha, bimaana walimkataa na kumkufuru na wakampinga. Allah anasema fala'natullahi ala alkafirin, bas laana ya Allah yashukia kwa makafir, manake fala'natullahi ala kulli man kafara, basi laana ya Allah ishukie kila ambaye aliyokanusha binabiyillahi wa rasulihi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa nabii wa Allah na mtume wake ambaye ni Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake, wa kitabihi alladhi awhahu Allahu ilayhi, na kitabu chake ambacho Allah amekifunulia kwake. Kwa hiyo laana hii yashuka makafiri tu, kila mwenye kumpinga mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumkataa, laana itashuka juu yake. Bi'sa mashtarau bihi anfusahum, ni kibaya zaidi kile ambacho wamekichagulia nafsi zao. Bi'sa mashtarau bihi anfusahum, kibaya zaidi walichokichagulia au walichokichagua katika nafsi zao, an yakfuru, ni kukufuru, an yakfuru ni kukanusha, bima anzala Allahu, kwa kile ambacho alichokiteremsha Allah, baghayan, kwa uadui tu, kwa chuki tu, an yunazzila Allahu min fadlihi, kwa kule kuteremsha Allah kutokana na fadhila zake, ala man yashau min ibadi, yule ambaye amtakaye katika kwa kule tu kuona kwamba mtume huyu si katika Bani Israili, si katika Mayahudi, huyu mtume huyu ni katika Waarabu, wakampinga wakamkataa. Fabau bighadabin ala ghadab, basi wakastahiki chuki juu ya chuki. Walilkafirina adhabun muhin, na watapata makafira adhabu yenye kufedhehesha siku ya Kiyama. Bi'sa mashtarau bihi anfusahum, basi kibaya zaidi walichokichagulia nafsi zao, an yakfuru bima anzala Allahu baghaya, ni kukikanusha na kukikataa na kukikufuru kile ambacho alichokiteremsha Allah, baghayan, kwa chuki, kwa hasadi. Sasa huu ndio ubaya ambao walijichagulia wenyewe katika nafsi. An yunazzila Allahu min fadlihi, kwa kule kuteremsha Allah kutokana na fadhila zake, ala man yashau min ibadihi, juu ya ule ambaye amtakaye katika waja wake. Sababu Allah ameuteremsha ule utume ule unabii na kile kitabu kwa mmoja katika waja wake alomtaka, basi wakajenga chuki katika nafsi zao, wakachukia, wakakipinga kabisa. Fabau bighadabin ala ghadab, basi wakastahiki chuki juu ya chuki. Walilkafirina adhabun muhin, na wana makafir adhabu yenye kutia uchungu. Qabuha makhtarahu banu Israili, ubaya ulioje wa kile ambacho walichokichagua wana Israeli kwa ajili ya nafsi zao. Idh istabdalu al-kufra bil-iman, pale walipobadilisha ukafiri kwa kuwacha imani, dhulman wa hasadan, kwa dhulma tena na kwa hasad. Biinzali llahi, wa kule kuteremsha kwake Allah, min fadlihi, kutokana na fadhila zake, alqur'ana, kule kuteremsha Allah Qur'an, ala nabiyi llahi wa rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, juu ya mtume wa Allah, juu ya nabii wa Allah na mtume wake ambaye ni Muhammad. Farajau bighadabin min Allah alayhim, basi wakarudi wakarejea kwa chuki kutoka kwa Allah dhidi yao, bisababi juhudihim linnabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya kule kukanusha kwao, kumkanusha nabii mtukufu wa daraja ambaye ni mtume wetu Muhammad, rehma na amani juu yake, baada ghadabihi alaihim, baada ya kule kuwachukia wao, bisababi taharifihim at-Taurat, kwa sababu ya kule kukanusha kwao Taurati.
Waliljahidina, Sheikh anasema hapa, na watapata wale wenye kukanusha, waliljahidina nubuwata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na wana watapata wale wenye kukanusha ule utume Muhammad, ule unabii wa Muhammad, adhabun, watapata wao adhabu yudhilluhum wa yukhzihim, itakaowadhalilisha wao na kuwafilisha. Ndipo Allah pale aliposema walilkafirin, na wana makafiri wapi hao wenye kukanusha kile ambacho alichoteremshiwa mtume na kumkanusha mtume, adhabu muhin, adhabu yenye kufedhehesha. Wa idha qila lahum, na pindi wanapoambiwa wao, aminu bima anzala Allahu, aminini yale ambayo aliyoteremsha Allah, yaaminini yale ambayo aliyoteremsha Allah. Qalu, husema nu'minu bima unzila alaina, tunayaamini haya ambayo yaliyoteremshwa kwetu sisi. Wayakfuruna bima waraahu, na wanakanusha kwa yale aliyokuja baada yake. Wayakfuruna, na wanakanusha bima waraahu, na kile kilichokuja baada yake. Maana kilichokuja baada ya Qur'ani, ilikuja baada ya Taurati na Injili ni Qur'ani. Wa huwa alhaq, na hali ya kuwa hicho ni cha kweli. Musaddiqan lima ma'ahu, hali ya kuwa kitabu hicho chenye kusadikisha kwa yale ambao waliokuwa pamoja nayo. Qul, waambie Muhammad, falima taktuluna anbiya Allahi, basi vipi nini kwa vipi basi mnawaua manabii wa Allah min qablu, huko zamani, in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi kweli ni wenye kuamini, ni wenye kusadikisha, mbona mlikuwa mkiwaua manabii wa Allah? Na kama nyinyi muamini, kama nyinyi mwathibitisha kama mwaiamini Taurati na Injili, hamna shida na hii Qur'an, mbona mlikuwa mwaua mitume wa Allah huko nyuma? Wa idha qila lahum, na pindi wanapoambiwa wao, aminu bima anzala Allahu, aminini kile ambacho alichokiteremsha Allah, kiaminini kile ambacho alichokiteremsha Allah, nao ni Qur'an. Qalu, husema nu'minu bima unzila alaina, tunaamini kile ambacho kilichoteremsha kwetu sisi ambayo ni Taurati. Wayakfuruna bima waraahu, na wanakikanusha, wanakikufuru, wanakikataa kile ambacho kilichokuja nyuma yake, wa huwa alquran. Wa huwa alhaq, na hali ya kuwa hichi kitabu ni cha kweli, musaddiqan lima ma'ahu, hali ya kuwa ni chenye kusadikisha kwa yale yaliyomo pamoja na wao katika vitabu vilivyotangulia. Qul, waambie Muhammad, falima taktuluna anbiya Allahi min qablu, kwa nini basi mlikuwa mkiwaua manabii wa Allah huko zamani? Kwa nini mlikuwa mkifanya hivyo? In kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi kweli ni wenye kumwamini Allah tabaraka wa taala. Sheikh anasema wa idha qala ba'd almuslimina lilyahud, na ni pindi waliposema baadhi ya Waislamu kuambia Mayahudi, saddiqu bima anzala Allahu min alquran, yani sadikisheni, aminini kile ambacho alichokiteremsha Allah katika Qur'an. Qalu, wakasema hali ya kuwajibu, nahnu nusaddiqu bima anzala Allahu ala anbiya'i, sisi tunasadikisha na kuamini yale ambayo aliyateremsha Allah juu ya nabii zetu, mitume yetu. Sawa. Tena wayajhaduna ma anzala Allahu ba'dahu, ikawa wanakanusha kile ambacho alichokiteremsha Allah baada ya hapo. Wa huwa alhaqu musaddiqan lima ma'a, na kila alichokiteremsha Allah ambayo ni Qur'ani kwanza ni cha kweli na ni chenye kusadikisha kwa vile walivyokuwa navyo. Walau kanu yu'minuna bikutubihim haqqan, lau kwamba wangelikuwa wao wanaamini vitabu vyao hao Mayahudi kwa ukweli, la amanu bilqur'ani alladhi saddaqa, basi wangeliamini ile Qur'ani ambayo inayosadikisha vile vitabu vyao, wangeiamini. Qul lahum, waambie Muhammad, qul lahum, waambie ya Muhammad, ewe Muhammad, in kuntum mu'minina bima anzala Allahu alaykum, ikiwa nyinyi ni wenye kuamini kwa kile ambacho alichokiteremsha Allah juu yenu, falimadha qataltum anbiya Allah min qabl, falimadha qataltum anbiya Allah min qabl, kwa nini basi mliwaua manabii wa Allah huko nyuma, ikiwa nyinyi kweli ni wa kweli kwa haya mnayozungumza? Allah anaendelea anasema, walaqad jaakum Musa bilbayinati, na wallahi hakika amewajilieni nyinyi Musa kwa muujiza iliyokuwa wazi wazi. Thumma ittakhadhtum al-ijla min ba'dihi, kisha mkajifanyia ndama kuwa Mungu baada yake yeye Musa kwenda katika miqat. Wa antum zalimun, na hali ya kuwa nyinyi ni wenye kujidhulumu nafsi zenu. Haya masala tunazungumza katika za nyuma.
Musa kwenda katika miqat, kwenda kuchukua sheria za Allah na kutafuta Mola wake. Huku kuna kijana mmoja anaitwa Samiriyu, kama alivyomzungumzia Allah katika sura Taha kule, ikawa yeye kazi yake ni kuwafanya ubaramaki wenzake, akawadanganya, akawashawishi mpaka akawatengenezea Mungu wa ndama wa sanamu, alafu akawaambia muabudini, huyu ndio Mungu, na wakamfuata. Kwa Allah tabaraka wa taala anasema walaqad ja'akum Musa bilbayinat, na wallahi hakika amekujilieni nyinyi Musa bilbayinati, kwa muujiza iliyokuwa wazi wazi, ay bilmu'jizati alwadihat, kwa muujiza iliyokuwa wazi wazi. Thumma takhadhtum alijla, kisha mkajifanyia ndama kuwa Mungu, yule ndama wa dhahabu. Min ba'dihi, baada yake yeye Musa kwenda miqat, wa antum dhalimun, na hali ya kuwa nyinyi ni wenye kuzulumu. Sheikh hapa anasema walaqad ja'akum nabiyullahi Musa bilmu'jizati alwadihat, na wallahi hakika amewajilieni nyinyi nabii wa Allah Musa kwa muujiza iliyokuwa wazi, adalat ala sidqihi, muujiza ambayo ni yenye kufahamisha juu ya ukweli wake, katufani kama ile mafuriko, waljarad, na wale nzige wale, walqummal, na chawa kubwa na chawa kwelikweli, walikuwepo chawa huko kipindi cha Musa, sawa, wadhafadi na jura, sawa, wote hawa ni katika mambo ambayo walikuwepo nayo hawa waliopita, wa ghairi dhalika, na mengine yasiokuwa hayo, mimma dhakarahu Allahu fi lqurani alazim, katika yale ambayo Allah ameyataja katika Qur'ani tukufu. Wama dhalika, pamoja na yote hayo katika hiyo muujiza, ittakhadhtum al-ijla ma'budan, kamfanya yule ndama kuwa ni kitu chenye kuabudiwa. Baada dhihabi Musa ila miqati rabbih, baada ya kwenda kwake Musa, baada ya kwenda Musa katika ile miqati ya bwana wake. Wa antum mutajawizuna hudud Allah, na hali ya kuwa ninyi ni wenye kuipetuka mipaka ya Allah tabaraka wa taala. Wa idh akhadhna mithaqakum, na wakumbushe Muhammad zamani tulipochukua ahadi zenu, na tulisema kwamba al-mithaq huwa al-ahadu al-muakkadu bil ayman, kwamba ni ile ahadi yenye kutiliwa mkokotezo kwa viapo. Warafa'na fawqakum at-tur, na tukaliinua juu yenu jabali Turi, mlima wa Turi, tukawaambia khudhu ma atainakum biquwa, chukueni yale ambayo tuliyowapeni nyinyi kwa nguvu. Wasma'u, na sikilizeni, manake sikilizeni sheria za Allah, sikilizeni maneno ya Allah. Qalu, wakasema sami'na wa asaina, tumesikia na tumeasi. Kiburi hawa, kiburi kwelikweli, hawezekana watu haisana mtu yoyote. Wa ushribu fi qulubihim al-ijla bikufrihim, na wakanyeshwa katika nyoyo zao kumpenda ndama, bikufrihim, kwa sababu ya ukafiri wao. Yani kuna baadhi ya kata le mapenzi yale yao umeanywa sawa, ambao kwamba huyu kanywa mapenzi huyu asikii aoni, sawa, haambiwi haambiliki, huyu kanywa mapenzi. Ndio watu hawa walikuwa yule ndama yule yale namna alivyompenda yale mapenzi wameanywa, yani mtu umwambii kitu sawa. Ukimwona mtu kafika daraja hiyo, uje huyu kanywa mapenzi, kayanywa yale mapenzi yamejaa ndani ya tumbo, amefufuka na tumbo. Yaani ampenda mtu mpaka haitakidi kabisa kwamba huyu akosei, huyu kanywa mapenzi. Sawa sawa bwana. Walikuwepo pia wenzenu katika mambo kama haya, wanakuja mapenzi. Allahu akbar. Tayib. Qul, waambie Muhammad, bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum, sawa, ni kibaya zaidi au kibaya zaidi ni kile ambacho kinachoamrisheni nyinyi imani zenu. Hichi ndio kibaya zaidi, maanake imani zenu nyinyi ndio mbaya. In kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi ni waumini. Wa idh akhadna mithaqakum, na kumbukeni zamani tulipochukua ahadi zenu. Warafa'na fawqakum at-tur, na tukalienua juu yenu jabali Tur. Na hii jabali Tur Allah aliinua, kama labda ni story tu, baada alipokuwa visori yale jabali Allah aliinua na akaliinua ndio wanaosema ahlul ilm, wakapelekewa namna hiyo, kalikuwa hapo kila kelma anapo Allah kalirudisha. Sababu si kama story, ni kweli nimeona jamani, jabali Turi ile Turi si nini? Tena katika vitabu vya mufassirin utaona wanavyozungumza wanawachuoni katika masuala.
Tukawaambia khudhu ma atainakum biquwwatin wasma'u, chukueni yale ambayo tuliwapeni nyinyi kwa nguvu na sikilizeni, sikilizeni yani. Qalu, wakasema sami'na wa asaina, manake tumesikia na tumeasi. Kusikia tumesikia, lakini hatukubali. Wa ushribu fi qulubihim al-ijla bikufrihim, na wakanyeshwa katika nyoyo zao kumpenda ndama, bikufrihim, kwa sababu kule kukufuru kwao, kwa wamejaa yale mapenzi, wamekunywa mapenzi ya kumpenda ndama, hawasikii, hawafanyi chochote. Qul, waambie Muhammad, bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum, kibaya zaidi ambacho kibaya zaidi ni kile ambacho kinachoamrisheni nyinyi imani zenu, kinachoamrisheni nyinyi imani zenu. In kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi ni waumini. Sheikh hapa anasema wadhkuru hina akhadna alaykum ahadan muakkada, wakumbushe Muhammad zamani tulipochukua juu yenu nyinyi ahadi yenye kutiliwa mkokotezo, biqabuli ma jaakum bihi Musa, kwa kule kukubali wenyewe wale ambayo aliowaleteni kwayo Musa min at-Taurat. Fanaqastum al-ahda, mkaichangua ile ahadi, mkaichangua ile ahadi. Farafa'na jabala turi fawqa ru'usikum, tukalienua ule mlima wa Turi juu ya vichwa vyenu, tukalienua namna hiyo. Yani Allah ule mlima jabali Turi aling'oa ule, alafu akapeleka kwenye vichwa vyao, ikawa kenda hivi wala jabali liko hapa, kila kitembea wanalo na nao namna hiyo kwa uwezo wake Allah tabaraka. Waqulna, na tukawaambia, waqulna lakum, tukawaambia nyinyi, khudhu ma atainakum bijidd, manake chukueni yale ambayo tuliwapeni nyinyi tena kwa kujipinda. Wasma'u wa atiu, nasikilizeni sheria za Allah na mtii. Sawa. Wa illa, na kama si hivyo sasa, asqatna aljabala alaykum, tutaliangusha, tutalipomosha jabali kwa nyinyi liwaponde ponde. Fakultum, mkasema sami'na qawlaka, sisi tumesikia maneno yako, wa asaina amraka, lakini tumeasi amri yako. Wanalivyokuwa visoya. Limadha? Lianna ibadata al-ijl, kwa sababu kule kuabudu ndama kule qad imtuzijat biqulubikum, ani kumechanganywa katika nyoyo zenu, bisababi tamadikum fil kufr, kwa sababu ya kule kuendelea kwenu katika. Qul lahum, waambie Muhammad, qul lahum ya Muhammad, waambie wao Muhammad, qabuha ma ya'murukum bihi imanukum, ubaya zaidi ni kile ambacho kinachoamrisha nyinyi imani zenu. Yaani ubaya ni imani zenu vile ninavyoamrisha. Kwa maana kuna maneno ya kwambia bana, si kosa langu, ni kosa la moyo wangu. Sawa? Yaani kwamba yeye afanya vitu vya ovyo, akwambia hili si kosa langu, sio kama mimi napenda, moyo wangu ndio tatizo. Kwa sawa? Min al-kufri wadh-dhalali, kutokana na ukafiri na upotevu. In kuntum musaddiqina bima anzala Allahu alaykum, ikiwa nyinyi ni wenye kusadikisha kwa yale ambayo aliyoteremsha Allah juu yenu. Qul, waambie Muhammad, in kanat lakum ad-daru al-akhiratu inda Allah, ikiwa ni yenu nyinyi, ikiwa ni yenu nyinyi makazi ya akhira, ni yenu nyinyi makazi ya akhira, inda Allah, yaliyoko mbele ya Allah, khalisatan, ni yenu nyinyi tu, min duni nnasi, kuliko watu wengine. Kama wenyewe wanavyodai kwamba kule akhira, kule peponi kule twaingia sisi, haingii mtu yoyote. Kama Yahudi wenyewe wanavyosema kwamba kule maisha yale ya akhira, kule peponi kule, wao wanastahili kuingia peponi ni Mayahudi tu, maana yoyote hastahili kuingia peponi. Sasa Allah aliwapiga radi hapa, anawaambia qul, waambie Muhammad, in kanat lakum ad-daru al-akhiratu inda Allahi, ikiwa ni yenu nyinyi hayo makazi ya akhira yaliyoko mbele ya Allah, khalisatan, yenu nyinyi tu, min duni nnasi, kuliko watu wengine, fatamannaw al-mauta, basi tamanini kufa tu, in kuntum sadiqin, kwa nyinyi ni kusema kweli. Kama ni hivyo basi tamanini kufa, kila mmoja tamani kufa, alafu ndo ataona kama yenu au si yenu. Sawa. Allah anawaambia fatamannaw al-mauta, basi tamanini kufa tu, in kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi ni wenye kusema kweli, ni wenye kusadikisha. Qul, waambie Muhammad, in kanat lakum ad-daru al-akhiratu inda Allahi, kwamba ikiwa yakiwa ni yenu nyinyi tu hayo makazi ya akhira, ikiwa ni yenu nyinyi tu hayo makazi ya akhira, inda Allahi, yaliyoko mbele ya Allah, khalisatan, ni yenu nyinyi tu, khalisatan, ni yenu nyinyi tu, Min duni nnas, kuliko watu wengine. Yani maisha hayo ni yenu nyinyi, hakuna mtu mwingine yote atakayeingia katika maisha hayo. Fatamannau almauta, basi tamanini kufa, tamanini kufa, in kuntum sadiqin, ikiwa ninyi ni wenye kusadikisha, maanake ikiwa ni wenye kusema kweli, ni wenye kusema kweli kwa hayo mnayoyadai. Qul ya Muhammad, sema ewe Muhammad, bilyahudi alladhina yad'una anna aljannata khasatun bihim, kwamba waambie ewe Muhammad wale Mayahudi ambao wanaidai kwamba pepo ni yao wao tu, bizamihim, kwa ajili yale madai yao, annahum awliyau llahi min duni nnas, kwamba wao ni vipenzi vya Allah kuliko watu wengine, wa annahum abnauhu wa ahibbauhu, na kwamba wao ni watoto wa Allah na ni vipenzi vyake. In kana al-amru kadhalika, ikiwa jambo ni kama hivyo wanavyodai, sawa, fad'u ala al-kadhibina minkum au min ghairikum bilmaut, basi ombeni juu ya wale wenye kusema uongo miongoni mwenu au wasiokuwa nyinyi, ombeni mauti, kufa, ombeni Allah nyinyi mufe. In kuntum sadiqina fi da'awakum hadhi, ikiwa nyinyi ni wakweli katika madai yenu haya. Allah anasema walan yatamannauhu abadan bima qaddamat aydihim, na wala hawayatoa tamani hayo mauti milele, kwa sababu ya vile ilivyotanguliza mikono yao. Bima qaddamat aydihim, kwa sababu vile ilivyotanguliza mikono yao, maana kwa sababu yale walioyafanya walioyatuma. Wallahu alimun bidhalimin, Allah ni mjuzi kwa madhalim, maana Allah ni mjuzi kwa wale makafiri. Walan yatamannauhu abadan, na wala hawatoyatamani hayo mauti, manake hawatotamani kufa milele abadan. Bima qaddamat aydihim, kwa sababu yale ambayo imetanguliza mikono yao, maana kwa sababu yale ambayo walioyafanya. Wallahu alimun bidhalimin, Allah ni mjuzi kwa madhalim. Ay walan yafalu dhalika abada, na wala hawatolifanya hilo milele. Bima yaarifunahu min sidqi nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa vile ambavyo wanavyolifahamu kutokana na ule ukweli wa nabii ambaye ni Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake, sawa. Wa min kadhibihim wa iftiraihim, na kutokana na urongo wao na uzushi wao. Wa bisababi ma taqabuhu min al-kufr wal isyan, na kwa sababu yale ambayo walioyafanya kutokana na ukafiri na maasi. Sawa, hawezi kutamani hilo. Allah tabarak wa taala anaendelea anasema, wala tajidannahum ahrasa an-nas ala hayati wa min alladhina ashraku, na wallahi utawaona wao ni wenye pupa zaidi kwa watu, ala hayati, juu ya kupenda maisha ya dunia, wa min alladhina ashraku, na wale ambao wenye kumshirikisha Allah, na wale ambao ni washirikina pia wanaipenda sana dunia. Yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sana, anatamani anapenda mmoja wao apewe umri wa miaka 1000 kuishi duniani. Wama huwa bimuzahzihihi min al'adhabi an yu'ammar, na wala hakuwa yeye bimuzahzihihi, sawa, bimuzahzihihi, na wala hakuwa yeye ni mwenye kuwa mbali, sawa, min al'adhabi, kutokana na adhabu, an yu'ammar, kwa kule kupewa umri mrefu hataepukana na hiyo adhabu. Wallahu basirun bima ya'malun, Allah ni mjuzi kwa yale ambao wanaoyatenda. Wala tajidannahum, na wallahi hakika utawaona ye Muhammad, ahrasa nnasi, sawa, ni wenye pupa zaidi kwa watu. Ahrasa nnas, ni wenye pupa zaidi kwa watu, ala hayati, juu ya kupia maisha ya dunia, au Mayahudi na Manasara. Wa min alladhina ashraku, na wale ambao ni washirikina nao pia wanapupa zaidi katika kuwapupia maisha ya dunia. Yawaddu ahaduhum law yu'ammar alfa sana, manake anatamani mmoja wao lau apewe, lau yu'ammar alfa sana, lau apewe miaka 1000. Wama huwa bimutahafihi, wala hakuwa yeye ni mwenye kujiweka mbali, min aladhabi, kutokana na adhabu, an yu'ammar, kwa kule kupewa umri mwingi, kwa kule kupewa umri mwingi. Wallahu basirun bima ya'malun, Allah ni mjuzi kwa wale wanaoyatenda. Wala ta'lamanna ya Muhammad, Sheikh anasema, na wallahi utaona utajua e Muhammad, anna alyahuda ashaddu an-nas raghabatan, kwamba hakika Mayahudi ashaddu an-nas raghabatan, ni wenye mapenzi makubwa kwa watu, fi tuli alhayati, katika ule maisha yale marefu. Aya kanat hadhihi alhayat, popote itakapokuwa maisha haya, Sawa, min adh-dhalla wal mahana, kutokana na ule udhalili. Bal tazidu raghabatuhum, bali yanazidi yale mapenzi yayo, fi tuli alhayati, katika yale maisha marefu, ala raghabati almushrikin, juu yale mapenzi ya washirikina. Yatamani alyahudiyu, anatamani myahudi mmoja, an yaisha alfa sana, aishi miaka 1000. Wama yubiduhu hadha alumru altawil, wala halimweki mbali na kuishi huu umri mrefu, yani kwamba japo ataishi umri miaka moja, wala hili halimweki mbali yeye min adhabi llahi, kutokana na adhabu ya Allah. Wallahu ta'ala la yakhfa alayhi shay'un min a'malihi, Allah tabarak wa taala hapajifichi kwake yeye chochote katika matendo yao. Hata manake hata kama ataishi umri mrefu, lakini kama ana matendo mabaya atakapokufa basi atapata adhabu ya Allah. Qul, waambie Muhammad, man kana aduwan li Jibril, yoyote atakayekuwa ni mpinzani wa Jibril, manake ni adui wa Jibril, fa innahu, basi hakika huyo Jibril huyo, nazzalahu, ndiyo aliyoteremsha hiyo Qur'ani, ala qalbika, juu ya moyo wako, biidhnillahi, kwa idhni ya Allah, musaddiqan lima baina yadayhi, hali ya kuwa ni yenye kusadikisha kwa yale ambayo yalikuwepo kabla yake, maana kwa vile vitabu vilivyokuwepo kabla yake huko nyuma. Wa hudan, na ni uongofu, wa bushra lilmuminin, na ni habari njema kwa wale wenye kuamini hiyo Qur'an. Qul, sema Muhammad, man kana aduwan li Jibrila, yeyote ambaye atakayekuwa ni mpinzani, ni adui wa Jibril, sawa. Fa innahu, basi hakika huyo Jibrili, nazzalahu ala qalbika, ndiyo aliyoteremsha Qur'ani juu ya moyo wako, biidhnillahi, kwa idhni ya Allah, musaddiqan lima baina yadayhi, hali ya kuwa ni yenye kusadikisha kwa vile vitabu vilivyokuwepo kabla yake, kwa vile vitabu vilivyokuwepo kabla yake, maana kabla ya Qur'an, kuna Taurat wal Injili wa hudan, na ni uongofu wa Qur'an, wa bushra lilmu'minin, na ni habari njema kwa waumini. Ay man kana aduwan lillah, yeyote ambaye atakayekuwa ni adui wa Allah, yeyote ambaye atakayekuwa ni adui wa Allah, wa malaikatihi, na malaika wake, wa rusulihi, sawa na mitume wake, wa bikhasati almalakan, na hasa hasa wale malaika wawili Jibril wa Mikal, ambaye ni Jibril na huyu Mikal. Fa inna Allaha aduwwun liljahidin, Allah ni adui, ni mpinzani wale wenye kukanusha. Man kana aduwan lillah, yote ambaye atakayekuwa ni adui wa Allah. Man kana aduwan lillah, yote ambaye atakayekuwa ni adui wa Allah, wa malaikatihi wa rusulihi, na malaika wake na mitume wake, wa Jibrila wa Mikal, na Jibril vile vile na Mikal. Fa inna Allaha aduwwun lilkafirin, basi hakika Allah ni mwenye kuwafanyia uadui makafiri. Hakika Allah ni adui kwa makafiri, ni mpinzani kwa makafiri. Man kana aduwan lillah, sawa, basi yoyote atakayekuwa ni adui wa Allah, ni mpinzani wa Allah, wa malaikatihi, na malaika wake, wa rusulihi, na mitume wake, wa Jibrila wa Mikal, na huyu Jibril na Mikal, malaika wakubwa hawa, Jibril, Mikail, malakul maut, hawa ni malaika wakubwa. Fa inna Allaha aduwwun lilkafirin, basi hakika Allah ni adui, ni mpinzani kwa makafir. Walaqad anzalna ilayka ayatin bayyinat, na wallahi hakika tumeteremsha kwako wewe muujiza iliyokuwa wazi wazi. Wama yakfuru biha illa alfasiqun, na hawaikanushi hawaipingi miujiza hiyo isipokuwa wale watu wenye kumkufuru Allah, wale watu waasi, wale watu waovu. Walaqad anzalna ilayka ayatin bayyinat, na wallahi hakika tumeteremsha kwako wewe miujiza, alama, ishara zilizokuwa wazi wazi, maana yake ni moja. Wama yakfuru biha, na wala hawaikufuru na wala hawakanushi miujiza hiyo, wala hawakanushi alama hizo, illa alfasiqun, isipokuwa wale wenye kutoka katika toa ya Allah. Walaqad anzalna ilayka ya Muhammad, na wallahi hakika tumeteremsha kwako wewe Muhammad a'zama alayat alwadihat, alama kubwa zilizokuwa wazi, addalat ala sidqi nubuwatik, zenye kufahamisha juu ya ukweli wa ule unabii wako. Wama yajhadu biha illa alkharijuna an dinillah, na wala hawazikanushi aya hizo isipokuwa wale wenye kutoka katika dini ya Allah. Sababu alfasiquna bimaana ni alkharijuna an dinillah, wale ambao wametoka kuepukana na kuachana na dini ya Allah tabaraka wa taala, hao ndio fasik. Awa kullama ahadu ahadan, hivi kila wakati wanapowekeana ahadi, Wanapowekeana ahadi, nabadhahu fariqun, manake wanaitupilia mbali ahadi hiyo kundi katika wao. Yani kila wanapowekana ahadi na Allah, basi katika kundi katika Mayahudi wanaichangua ahadi ile, wanaitupilia mbali. Bal aktharuhum la yu'minun, bali wengi wao hawaiamini, hawaamini. Awakullama, hivi kila wakati, ahadu ahadan, wanapowekeana ahadi, wanapoahidiana ahadi yoyote, nabadhahu fariqun minhum, huitupilia mbali ahadi hiyo, huitupilia mbali ahadi hiyo kundi miongoni mwao, manake wanaitupilia mbali na kuiwacha. Bal aktharuhum la yu'minun, bali wengi wao hawaamini hilo. Sawa, wengi wao hawaliamini hilo. Sheikh anasema ma aqbaha halu bani Israil, ni si ubaya ulioje, si ubaya ulioje wa hali za Bani Israil, fi naqdihim lilyuhud, fi naqdihim liluhud, katika kule kutangua kwao ahadi. Fakullama ahadu ahadan, kila wakati wanapowekeana ahadi, taraha dhalika alahada, wanaitupilia mbali hiyo ahadi, fariqun minhum, kundi katika wao, wanaqadhuhu, alafu wanaitangua. Fatarahum yubrimuna alahada alyawma, utaona leo wanazikata zile ahadi hivi leo, wayanqudunahu, alafu vile vile wanazichangua ghadan, kesho yake. Bal aktharuhum la yusaddiquna bima jaa bihi, bali wengi wao hawasadikishi kwa kile ambacho alichokileta Nabiyullahi wa rasuluhu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Walamma jaahum rasulun min indillahi, na zamani alikuajilia wao mtume, na mtume anakusudiwa hapa mashekhe, rasuluna Muhammadun sallallahu alayhi, na mtume anakusudiwa hapa, sawa. Walamma jaahum rasulun, na zamani alikuajilia wao mtume, min indillahi, sawa, atokaye mbele ya Allah, musaddiqun lima ma'ahu, mwenye kusadikisha. Manake musaddiqu ni sifa ya rasuli, sio hali, sifa yake. Manake yatasif bisidq au yatasif bitasdiq. Musaddiqan lima ma'ahu, mwenye kusadikisha kwa yale walio pamoja nayo, walio pamoja nao. Nabadha fariqun min alladhina utul kitab kitab Allahi waraa dhuhurihim, wakakitupilia mbali, wakakiwacha, wakakitupa, manake wakaacha, wakatupa kundi katika wale ambao waliokuwa kitabu, min alyahudi wan nasara. Walikiwacha nini? Walikitupa nini? Kitabu Allah, walikitupa kitabu cha Allah, waraa dhuhurihim, nyuma migongo yao, manake akaachana nacho. Walikuwa Qur'an wakaikataa, kaannahum la ya'lamun, kana kwamba wao hawajui. Kumbe hii Qur'ani tayari imeshafanya bishara katika Torati na katika Injili. Mtume huyu mwenye kitabu cha Qur'ani tayari ameshaelezewa katika Torati na Injili, kama kwamba hawajui. Ndio Allah anasema kaannahum la ya'lamun, kana kwamba wao hawajui. Walamma jaahum rasulun, na zamani alipoajilia wao mtume, min indillahi, atokao mbele ya Allah, musaddiqun lima ma'ahu, mwenye kusadikisha kwa yale yote walio pamoja nayo, manake yale yote ambao wapo nao. Nabadha fariqun min alladhina utul kitab, basi wakakiwacha, manake wakakitupa, manake wakatupa, wakaacha kundi kubwa tu katika wale ambao waliokuwa kitabu Allah, wakakiwacha kitabu cha Allah, wakakitupa kitabu cha Allah, waraa dhuhurihim, nyuma ya migongo yao, kaannahum la ya'lamun, kana kwamba wao hawajui. Ay walamma jaahum Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zamani alipoajilia wao Muhammad mtume wa Allah, rehma na amani juu yake, bilqur'ani almuwafiq, alipoajilia wao na Qur'an yenye kuwafikiana, lima ma'ahu, kwa yale yote walio pamoja nao, min at-Taurat, katika Taurat, taraha fariqun minhum, sawa, wakatupilia mbali kundi miongoni mwao kitabu Allah, kitabu cha Allah, wajaaluhu waraa dhuhurihim, na wakakiweka wakakijalia nyuma ya migongo yao, yani kitabu cha Allah hicho wakakijalia nyuma ya migongo yao. Sawa, sha'nuhum, jambo lao hawa, hali zao hawa Mayahudi, sha'nul juhal, ni kama vile hali za wale watu wajinga, alladhina la ya'lamuna haqiqatahu, ambao hawajui hakika haswa wa jambo. Kumbe kila kitu wajua. Sasa Tutaendelea pia Mayahudi namna walivyokumbatia uchawi. Utaona katika aya zitakazofuatilia. Subhanaka Allahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka.